Nafasi hii kutoa salamu za heri ya Christmas kwa wananchi, wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali wote wa mkoa wa Songwe, kuwatakia heri ya Christmas na pia heri ya mwaka mpya, nikimwombea kila mmoja apate mafanikio makubwa katika shughuli ambazo anazifanya katika mkoa wetu ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari kwa kasi kubwa yanafanyika. Na hata tunapokwenda kuingia mwaka mpya, wananchi wa mkoa wa Songwe hasa wenye watoto waliofaulu kwenda sekondari, naomba niwatoe wasiwasi. Watoto wao wataingia kwenye madarasa na watakaa kwenye madawati. Hakuna tatizo. Sisi kama serikali ya mkoa na viongozi wenzangu na wananchi katika maeneo mbalimbali tumejipanga. Hakuna mtoto atakayekosa kwenda shule kwa sababu hakuna darasa la kusomea au hakuna madawati. Kwa hiyo hili tumejipanga na mkakati wetu unakwenda vizuri sana. Lakini pia kwenye mkoa wetu serikali ya awamu ya tano imeleta fedha nyingi sana katika kuboresha miundombinu ya barabara. Tuna barabara ile ya Ileje Isongole Mpemba ya kilomita 50.5. Barabara ile inaendelea ujenzi vizuri sana na iko asilimia karibia 90 na kitu, kwa sababu zimebaki kilomita 10 na kitu tu katika 50 ili iweze kukamilika, na mkandarasi ameahidi kuimaliza mapema mwezi Januari. Lakini pia kwenye mkoa wetu kuna ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali ya mkoa ambayo inaendelea na ujenzi, na hospitali zingine zimeshakamilika, na kama hazijakamilika lakini zile sehemu muhimu za kutolea huduma, sehemu zingine zimeshaanza kutoa huduma, hasa kwenye hospitali kama ya Songwe kule ya wilaya, lakini pia hospitali ya Ileje na ya Tunduma wanamalizia, tunatarajia nayo si muda mrefu shughuli za OPD pale kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma na yenyewe itaanza kutoa huduma. Kuna mambo mazuri mengi ambayo yanafanyika, serikali ya awamu ya tano inayafanya kwenye mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo kwa nafasi hii mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa fedha nyingi na za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Songwe. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi ambao wako karibu na miradi hii, wamejitokeza nao kuchangia nguvu zao. Pale kwenye shule ya Mloo tulipata shilingi milioni 700. Wananchi wamejitolea vizuri sana kuongeza nguvu zao pale na ujenzi wa ile shule ya sekondari ya Mloo ambayo inapanuliwa ili kupunguza mrundikano wa wanafunzi kwenye shule ya sekondari ya Naliele. Wamechangia matofali na nguvu zao. Kwa hiyo haya ni mambo yanayostahili pongezi. Lakini pia sehemu mbalimbali ambako miradi ya maji pia imepita katika maeneo mengi ya mkoa wetu, nimeona wananchi wakijitokeza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.